Anayo taarifa zaidi.
Wakazi hao wamesema hawapo tayari nyumba zao kuvunjwa mpaka watakapojua hatima yao ya kuomba mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni kufika eneo hilo.
Tumeingiliwa na mafuriko. Ilikuwa tarehe 21 ya mwezi wa 12. Wametuambia tupa viwanja, viwanja havina hati, havina nini. Kwa maana leo wanataka tubomolee. Je, tukakae wapi sisi na watoto wetu sisi?
Serikali inataka kuvunja nyumba ambazo ziko mabondeni, lakini ni kwamba sasa jinsi gani wanavunja? Wamesema kwamba wale ambao wamepata viwanja mabepande wavunje nyumba wakae kwenye viwanja, wakati hakuna chochote ambacho wamewawezesha wananchi, hamna sehemu ya kukaa, yani kama ni uwanja tu umepewa kama uwanja ni poli. Sasa tukauliza kwamba inakuwaje mtu akae kwenye pori wakati amevunjiwa nyumba?
Tatizo kubwa bana mpaka sasa hivi niloliona mimi kwa upande wa wananchi wangu, hii serikali kwanza haitaki kutushirikisha kiukweli kabisa kiutendaji. Wao wamekuja kama wao, wameingia mabondeni, wameingia wamechora zile nyumba bila kutushirikisha sisi kama wajumbe. Leo hii wanakuja wanasema sisi tuwashirikishe kuwatembeza katika nyumba za mabondeni ili waweze kuzivunja. Mimi hilo swala nimelikataa.
Kwa upande wake, kamanda wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni ACP Charles Kenyela amesema zoezi hilo limeshindikana kufanyika kutokana na baadhi ya taratibu kutokamilika na kwamba watahakikisha nyumba zinazotakiwa kubomolewa zinabomolewa kwa kufuata taratibu husika.
Hakuna askari ambaye amezuiwa kufanya kazi. Najua kwamba kuna operation ambayo inaendelea ambayo inafanywa na manispaa ya Kinondoni kuhusu maeneo ambayo yameonekana kuwa ni hatarishi, yaani maeneo ambayo yalikumbwa na mafuriko.
Ni wakazi wa Magomeni Suna ambao wamekataa kata kata nyumba zao kuvunjwa. Nikiripoti kutoka eneo hili la Magomeni Suna jijini Dar es Salaam, ni mimi Zainab Chondo wa ITV.